Pozwa na ujana jamaa, yule naye
Karibu sana.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Kuwa na uhuru kabisa.
Nashukuru. Mimi ndo nimefika.
Vipi? Unaogopa?
Ah, shemeji. Sasa naanzaje kuogopa jamani? Eh? Si unanijua mimi ninapolitaka langu basi nalitimiza. Si unaelewa? Alafu shemeji, ndani kwako kuna joto
Ndo mara hiyo tayari?
bwana. Emtulia.
ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa, yule naye kajizima data kushea na mwanae, urafiki umekuwa utata kwa shoga na shogae. Hai dada mama siole suluwali kawazoazoa na kukata hajui.
Asante.
Baby, niambie mpenzi. Ah, fresh. Za muda. Mhm. Umeenda hospitali au? Niambie mpenzi wangu. Mm? Mm. Kwa imeweka nje ya kifuko cha uzazi. Sawa. Kwa sasa uzingatie hayo ulioambiwa na daktari sasa. Kama umeambiwa usifanye kazi ngumu, basi usifanye kazi ngumu. Kuna muda wa shida ikukute, usiitafute. Ndio sawa wewe mwanamke, lakini hizo kazi nyingine ngumu utabidi uziache. Nitakuja kukupikia, nitakupikia, nitakufulia, maji nitakuchotea mwenyewe. Sio masiara. Haya, poa basi baby, wewe kuwa makini. Poa. Nikipata muda nitakuja. Poa, nakupenda.
Hey baby, vipi? Umeshindaje? Mimi namshukuru Mungu. Ah, nimekumisi, njoo basi. Haupo? Kuna nini tena? Sasa mbona unaondoka bila kuambizana? Hata kama dharura basi tuambizane, hata message unaweza ukatuma au kanibipu tu basi nikajua labda ulikuwa na shida. Basi poa, ndio ishatokea, maana nilikumisi da. Okay, poa basi, utakaporudi utaniambia basi. Si unajua mimi siwezi kukaa bila wewe. Muda wote na misi tukuwa na wewe. Okay, poa basi.
Kwa hiyo shemeji, mimi naenda zangu bwana.
Haya, sawa.
Lakini ndio maana dadangu kanasa. Mambo yako si haba shemeji yangu. Kusema ukweli nimeenjoy sana.
Ni kaida yangu, mimi sinaga shombovu yani.
Kwa kweli. Yaani hapa nilipo ni mwepesi, sikwambii. Yaani nimekuelewa.
Ah, sawa eh.
Basi sawa, mimi naenda zangu.
Vipi, nitoe jombo nikusindikize?
Amna. Kuna sehemu hapo napitia, hata nikienda kwa miguu itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, haina shida.
Basi sasa shemeji, ukiwa na shida ya mimi muda wote usikose kunitafuta.
Poa, usijali, nitakutafuta tu.
Kweli.
Yeah.
Aya, poa, baadaye
Haya.
nitafute basi. Bye.
Sawa, haina shida. Bye.
Odi.
Karibu. Vipi, mbona bila taarifa?
Sasa unataka mimi nije na taarifa mimi nakuja kwa mgeni au nimekuwa mgeni? Sina kuja kwangu mpaka nikupigie simu.
Okay, sawa, ingia ndani basi.
Afu wewe
Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo.
Poa.
Oya, vipi?
Shega tunaambie.
Ah, upo wapi shoga yangu?
Dharau hizo ndio shoga yako. Mimi nikurudi hapa.
Jombo unalo au?
Jambo hamna kwa mtu mmoja nimempa mara moja.
Wewe unachekesha kweli. Sasa jombo hauna uko lodi unafanya nini? Unatafuta shemeji au?
Ah, oa mbona tia salamu yangu. Hata nimetulia tu na kichwa changu kule ndo nina mwenyewe.
Haya bwana basi, mimi nikajua jombo unalo na safari zangu.
Vipi kuna issue nini?
Nilikuwa nataka pikipiki, sasa kama hauna basi.
Oa, subiri kidogo, subiri dakika kadhaa tu vipi?
Bwana utanichelewesha.
Ah, barida bwana, nitafanyaje?
Haya poa, kata, kuna simu inaingia.
Ah, dharau hizo.
Kata huko.
Shika kitaa kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa
Mambo fresh mzima?
Poa, vipi? Mzima, si wewe?
Niko fresh, tumependeza.
Na uzuri unachangia.
Wapi?
Ah, sina hata pa kwenda, nazunguka zunguka tu.
Umepotea au?
Tafadhali hata ningepotea. Na una uvivu ka sehemu moja, nikasema ngoja nizunguke zunguke tu.
Kwa tukiondoka inakuwaje?
Fresh.
Hebu nige namba zako, kuna sehemu naingia, nikitoka nitakutafuta.
Okay, poa. Save hapo. Naitwa Mamcha Upole, mtoto mwenye nyota zangu mjini hapa nisiyoshindwa jambo, aka Chauti, utanitafuta.
Ai dada mama siole suluwali kawazoazoa na kukataa hajui, na wengine nao kujifanya punguani.
Sawa, tuondoke basi. Maana nimepigiwa simu pikipiki yangu ishafika. Kwa hiyo tuondoke nikusindikiza kabisa.
uondoke na nani? Unaondoka na nani? Sikia nikwambie, wewe nenda, mimi nipo hapa, ukirudi utanikuta.
Mbona leo umekuwa mkali sana? Asubuhi umekuja bila taarifa. Eh? Nakwambia tuondoke, unajipangia yote, mimi siondoke.
Sikia nikwambie kitu Karimu, nisikilize tena kwa umakini. Mimi nimekupenda ujue. Usifikirie masiala. Kwa hiyo usitake kuongea maneno kama kujitetea, sijui kwa sababu umekuja asubuhi, hujaja bila taarifa. Haya, ulitaka nikutaarifu, nikwambie ndo nakuja. Kuja bila taarifa au kuja na taarifa ni jukumu langu mimi. Sijui umeelewa? Cha umuhimu tunatakiwa ukijua kwa sasa hivi. Nimekuja, siondoki leo wala siondoki kesho. Wewe nenda katafute, ukirudi mimi nipo.
Sawa, mimi naondoka. Sasa nikirudi nikute mambo yashakuwa fresh sasa.
Mambo ndo haya sasa. Kwangu pige nini mama?
Chochote kile kichukua kizuri, basi sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mimi nimekumisi.
Kukumisi hakuna taarifa. Unajua mimi nikikaa tu nikikumisi basi nataka nionane na wewe. Ah. Ah ah. Mimi nataka tufanye leo. Ndio, tunalala wote mpaka asubuhi afu ndo unaondoka. Mimi sitaki kumbamba mamba, unakuja huku dakika 2 dakika 3 unaondoka. Mimi unajua show zangu. Haya poa basi. Poa basi, ukiwa tayari utaniambia ni. Poa poa.
Da mwanangu kilichonikuta leo.
Ndio.
Ah. So poa baba.
Nini tena tatizo?
Mwanangu leo ni kwa chuma kwa chuma.
Mwanangu ulitaka kubia buyu nini?
Ah, sibonge kwa tabu huyu mwanangu. Mwanangu mademu atakagongana. Yaani demu linatoka tu. Anaingia demu mwingine.
Wewe mwanangu una hatari wewe.
Yaani mwanangu demu anaingia pale, oh, ngombe vipi mbona ngoja bila taarifa? Eh? Oh, hamna. Sijui nini, ngombe basi poa ingia ndani. Anaingia ndani, anaanza mambo yako. Oh, mimi nakwambia hapa leo siondoki, nalala hapa hapa. Nikwambia mbona kama hivyo sasa, kwanza mmoja bila taarifa, afu unaambia tena uondoke, mbona kuna mambo mengi na kwaje? Ndio hivyo sio, nikwambia basi mama haina shida.
Ujue Karimu, wewe una mambo ya kitoto. Umeona? Alafu wewe mtu mzima sasa hivi unatakiwa ukue kiakili na kifikra. Wewe mwanamke anakupangiaje wewe? Wewe ndo mwanaume unatakiwa upange kila kitu. Haiwezekani mwanamke aje kwako bila taarifa. Anafika kwako anakupangia eti mimi leo nalala sijui na nini. Hayo mambo ya kitoto. Si tumeelewana? Umeona mimi? Hapa yenyewe hapa nimetoka kumpigia demu muda sio mrefu. Kuna shemeji yako anakuja leo, anaangusha mpaka asubuhi.
Ha?
Alafu hakuna mzozo wala nini. Yaani Salha yenyewe hawezi kuja home mpaka anipigie simu au nimwambie aje.
Ha?
Wewe demu anitawale. Sasa acha hayo mambo ya kikoloni kutawaliwa na wanawake. Kuwa makini ndugu yangu.
Kwa mwanangu inabidi sasa ni kazi yani.
Lazima ukaze, mwanamke asikuendeshe kama hivyo mwanangu.
Da. Basi ndio hivyo mwanangu.
Sasa karibu na lako mambo unapenda sana yale mambo.
Ya, ushaanza mwanangu mambo yako.
So nishaanza ndio maana hata maendeleo una. Hilo jombo lako mwenyewe ujue. Lakini mpaka leo hata kibanda una. Unaonga tu, unaonga tu.
Si unajua ndugu yangu utafuta pesa utumie, sasa usipotumia unafanyaje?
Pesa ndio unaifanya kwamba fimbo ya kuchapia wanyonge. Wake zetu hapo mademu zetu ujue nyinyi ndio mna nini hii.
Ah, ushaanza mwanangu.
Hatuishi na mademu kwa sababu nyinyi ndo mabodaboda ndo tabia zenu.
Oh, barida basi mwanangu.
Poa mwanangu.
Ah, poa.
Ila kuwa makini au sio?
Poa mwanangu siwaze.
Sasa ndugu yangu nakwambia, yani hiyo ngoma ingekuwa sabuni ingekuwa ishaisha.
Eh.
Kwa ninavyokujua wewe. Maana unasugua tu kila siku unasugua tu.
Ah, ushaanza.
Wewe mtata sana wewe Karimu wewe.
Shika mshike kitaa kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa kupozwa na ujana jamaa yule naye kajizima data kushea na mwanae, urafiki umekuwa utata kwa shoga na shoga Hai dada mama sione suluhali.
Shani ndo nani?
Shani. Vipi amepiga au?
Sio kupiga. Shani ndo nani? Umemsave sijui angalia mameseji yenu haya yote. Shani ndo nani?
Sasa Shani kakuhusu nini?
Anihusu nini vipi? Mimi si mpenzi wako au?
Na umewezaje kwanza kuchezea simu zangu kwanza?
Kumbe wewe una wanawake zako ambao unawathamini. Sasa mimi ulinitongozea nini?
Wewe tumekutana, tumezungumza, tumeyapanga, tumeyajenga, tumemaliza safi na salama tu. Tumekutana leo, tunamalizana leo.
Kwa hiyo tumekutana leo. Kwa hiyo mimi chombo cha starehe, si ndio eh?
Kwani tuliongea nini mimi na wewe? Tuna mapenzi ya kudumu mimi na wewe?
Kumbe hatuna mapenzi ya kudumu eh? Sasa sikiliza, nipe changu.
Sema tu kama ulikuwa unataka chako.
Nipe changu bwana wewe. We, 3000?
Sina uli au?
Hey, masaa matatu babu. Nakutafuta tu nakutafuta afu nipe 3000. Samahani, hebu nitoe jasho.
Wewe mwenyewe ulikuwa huna kazi.
Nimekwambia ongeza pesa, ongeza mzigo.
Shika hiyo.
Sija kuuza sura mimi hapa, umesikia eh? Fanya haraka.
Kelele sio nyingi basi shika.
Kelele siwe nyingi, nipe changu. Kelele siwe nyingi afu hutaki kunipa changu wewe vipi? Hebu nipishe mimi.
Kuna masaa 3 Mtu wenyewe unogi ndio maana.
Aunogi nini bwana wewe, una maajabu yoyote? Unanipakapaka tu shombo, una maajabu gani sasa wewe? Kwenye maajabu nayo watoke nao utatoka. Huyo Shani anavumilia mengi kweli kama ndo mpenzi wako. Huyo Shani anakuibia tu, hauna hata maajabu yoyote.
Sawa.
Ndiyo, yaani hilo bahati lako. Hizo pesa hapo sijajua kama zipo. Singekuta hata 100, ningepita nazo hivi.
So utajuaje sasa kama cha osha kwa chako kama maneno ya nini?
Uenda huko bwana wewe. Unataka ndo naondoka, maajabu 0.0.
Eh?
Utajua mwenyewe bwana. Baki hapo nanuka shombo yani. Hakuna hata maajabu niliyoyapata. Nemsogea. Na una bahati hizo pesa sikuziona, usingenikuta.
Utaziona mwako huko. Watu wengine bwana. Ah.
Vipi? Mbona upo hapo nje?
Mimi naondoka.
Sasa unaondoka ondoka vipi na wewe?
Naondoka kama nilivyokuja.
Asubuhi umekuja bila taarifa, afu umesema unalala. Saa hizi tena unarudi unaniambia unaondoka. Unaondoka vipi?
Kuja maamuzi yangu, kukwambia nalala hiari yangu, kuondoka pia maamuzi yangu.
Hapa kule mtihani. Sawa, nenda.
Naenda. Ila ana tabia mbaya. Hata kuniambia nikupeleke.
Kusindikiza wakati umechukua 5,000 yangu au ndani umepika?
Mimi sijapika.
Sawa, nenda.
Makubwa. Kwa heri.
Ah, poa.
Haya ndugu wangu zapi, maana ninakuona kihai hai mtoto wa kike nakwambia unakuja huku hatari dada.
Yani manake yani sitaki kukuambia lakini inabidi nikwambie. Dada yako mdogo wako nimelizoa danga dada. Upo? Nimetoka kulichetua shoga yangu danga, nakwambia maajabu hakuna. Upo shoga yangu?
Usiniambie.
Nakwambia mimi tena dada, kazi ya nimehangaika dada, fanya kama vile unaniona mdogo wako.
Ulivyokuwa
Kukulu kukulu dada, kukuru kukuru bwana, nakwambia ndo kapata koki moja hoi chali dada. Nikasema kama vile ametoka marathoni kukimbizana. Si unaelewa? Fanya kama unaniona. Nikajifanya na wivu. Nitapataje game ya kutoka?
Ndugu yangu.
Maana shoga yangu Ulaya mtu kae naye, uenjoy naye, mapenzi shatashika kama madanga. Shoga yangu sometimes tunajikonga huko huko, jasho likutoke.
Jasho likutoke.
Dada bwana yule nakwambia jasho halijanitoka. Upo. Nilichokifanya nikachukua simu yake najifanya naona wivu wanawake wamempigia mara nina nini, nimeanzisha bwato huko nakwambia, nimejifanya na wivu.
Kama ninavyokujua.
Sasa ushai kuona wapi mdangaji akawa na wivu? Mdangaji anapenda.
Ndo ninashangaa ikawa leo mara ya pili wapi na wapi shoga yangu.
Ndio nakwambia nimemuacha huko shoga yangu, nimemfanyia timbuli sio la nchi hii. Fanya kama unaniona.
Mwali wangu wewe ninakujua ukoko mpaka matando shoga yangu. Wala sina jipya na wewe.
Hatari.
Lako dogo sasa subiri nikupe langu mimi nilokuwa zito kama tenki la maji. Nimetoka kwa shemeji yako Kei, Karimu wangu. Shoga yangu nimefika pale tumekaa tumepiga piga story. Mimi mwenyewe kwanza nikaona hata simuelewi. Muda huo sielewi hapa nipo ninadaiwa shoga yangu mama Hamisi ananidai lake ya mchezo. Ninadaiwa vikoba. Kuna bwanangu akanipigia simu. Anakaa huku juu huku wewe hujamfahamu bado. Alivyonipigia simu tu nikaona si changu hapa hapa tu. Nikafanya mchati dili mimi nipate changu. Hapa ndo mguu unawaka. Asila kwake.
Sasa udugu wangu za tunakula wapi?
Kwa mfano.
Tunakula wapi? Huko huko dada. Mimi hiyo kausha damu imenikalia hapa kwenye koo dada. Yaani likitokea danga shoga yangu tunaenda kulidangua muda huo huo ndo tunakutana na viswaswadu.
Fanya kama unaona udugu wangu.
Hapana, hatari.
Subiri mimi ni mwai maana mtu wenyewe namjua mwenyewe.
Haya poa.
Aya, kwa heri.
Haya.
Unajua nini baby? Nimemisi sana kula chakula chako. Hii michips unajua hii ina madhara.
Bwana nitapika, mimi najisikia vibaya.
Alafu mimi mtoto wa kiume mambo machips chips hayo mambo yetu yanaweza yasikuwe mazuri.
Basi mimi ndo napenda.
Mambo watoto wa kiume wanatakiwa tule ugali, tule ndizi, nyama choma, ni mambo yawe sawa. Nikulishe basi kidogo. Napenda.
Sasa kuna mtu anayekata kulishwa jamani?
Hapana bana, mimi sikulishi. Mimi sina mahaba hayo mwenzako.
Hauna mabaya leo tena. Siwezi sinaite.
Halo. Ah, umefika. Hapo anakuja sasa hivi hapo. Hamna, sichelewi bwana.
Wewe ba mtu. Hiyo shondo na.
Ah, mshikaji tu pale kazini.
Kwa hiyo mshikaji jina hana ndio ile umemsave show. Mbona umesave kiutatanishi kama hivyo?
Sasa si show. Yaani huyo mambo yake. Ah, kwanza mambo yake haraka haraka. Kama anapiga kazi basi kazi kazi kweli.
Hana jina. Alopwa na wazazi wake.
Ah, sasa ndo. Anaitwa Abdalla huyo. Anaitwa Abdalla, kwa hiyo sisi namuita Shosho, mara nyingi sana namuita Shosho. Kwa hiyo ndo kaja home pale, kuna issue kaja kuifuatilia, ndo nataka nikampe tule fast ili nikampelekea.
Kwa hiyo kakufuata nyumbani.
Hapo ushaingia wivu, unajua tena mwanamke. Wewe.
Mbona show? Haya.
Na wivu kama kweli vile.
Sawa baba show.
Ah, unakuja rafiki yangu wewe.
Si unajua tena mwanangu.
Eh.
Ya, vipi?
Oh, mamtu. Njoo. Oh, karibu.
Poa.
Huyu ndo shemeji yako yule nilokuambia.
Ndo vile tena tamaa
Au sio?
Eh.
kupozwa na ujana
Barida.
Ah, basi poa, utampeleka kwake.
jamaa.
Fresh.
Poa mwanangu.
Oh, ukuwadio fumanizio na vifo ndani ya bodaboda.
Wewe nini wewe? Sema angalia bodaboda hawa. Wana mambo kibao. Afike salama karibu mwanangu.
Haina shida.
Haya, poa poa. Hela yako baadaye tutakuja kupata bana.
Ayo ma ma boda boda huyo, boda boda huyo.
Mambo vipi?
Poa mzima?
Fresh tu, uko poa?
Niko poa, sijui wewe huko.
Namshukuru Mungu za siku za masiku.
Mi niko poa za huko.
Naendelea fresh tu. Nimekumisi baby.
Nimekumiss pia.
Lini kwani kurudi?
Eh, bado sijajua tena huku umekuja kumwangalia mama. Kwa hiyo bado bado nipo.
Kwani shida nini?
Mama anaumwa huku ndo nilikuja kumuona.
Anaumwa sana.
Hamna, sio kubwa sana, lakini tunajua mzazi akiwepo na mtoto kidogo anapata kama ana matatizo anafarijika.
Nahisi kama nitakuja nije nimuone mamkwe, nije kuona na wewe.
Wewe unataka kuja bebi kweli?
Nimekumisi sana baby.
Hmm. Nitafurahi jamani, yaani mimi nimekumisi, nimekumisi, nimekumisi sana. Hmm. Ah, nitafurahi sana. Kwa hiyo unataka kuja lini?
Hapa sija, ngoja nipange mambo yangu, yakishakamilika tu basi nakupa majibu. Umeniacha mpweke sana.
Umesema unakuja?
Sawa, japokuwa nakuja lakini umeniacha mpweke siku zote hizo.
Hata kama, lakini si ndio hivyo tu, wiki tu.
Sawa, sio ndogo, kwa kuwa unaweza kuona ndogo lakini sio ndogo. Nishazoea kama sasa hivi nipo na wewe.
Ndio hivyo. Fanya uje kwanza.
Okay, poa basi, siku njema.
Haya,
Mm.
Kutwa mabala mama ndo vile tena tamaa
Shuka.
Sasa mimi nashukaje jamani?
Nimekwambia shuka, mbona kwa mgumu kuelewa wewe? Hivyo unanichukuliaje kwanza?
Jamani.
Unanichukuliaje na kuuliza?
Karimu, mbona upo hivyo mume wangu?
Yaani mimi ndo oa. Hivyo unanichukuliaje kwanza? Chukua mimi mwanaume afu unachukua kama sina hisia vile, si ndio? Eh?
Sasa yeye anatoka wapi mume wangu jamani?
Yaani mimi napigiwa simu, wewe njoo mfuate abiria. Najua kuna abiria maana afu unakuchukua demo vile vile. Alafu unanichukuliaje yani?
Lakini Karimu, si tungeenda kuongelea hata nyumbani, unaniacha hapa barabarani manake ni?
Yaani hapa nyeba nataka uende nyumbani kaongelee, si ndio? Hebu achana mimi. Oa niache. Niache.
Halo? Mambo. Niko poa tu. Hamna bwana. Nimetoka kuzurura zurura na nimerudi nyumbani hapa nimechoka, lakini niko sawa. Hamna. Vipi hali yako kwanza? Nipo tu nimetulia hapa, baadaye nitakuja kukuona. Hapana, sio kwamba ni penzi jipya. Unajua nikwambie kitu? Wewe ndo utanifanya mimi nikupende leo, kesho, kesho kutwa. Na wewe ndo utanifanya nikuthamini, na wewe ndo utanifanya mimi na wewe tuwe wote kila siku. Unaweza kuja kunilaumu mimi, kumbe wewe ndo utakuwa chanzo na wewe ndo unasababisha. Unapotulia wewe na mimi nitatulia. Usiwaze bana, nakupenda. Hapa.
Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Umefika?
Ah.
Subirie basi kidogo.
Poa poa. Ah, mwanangu kumbe safari ishakuwa ndefu kweli kweli eh?
Wangu nimepata simu ya dharura hapo mwanangu. Naingia zangu mkoani hapo.
Ah, basi mimi kwamba wewe njoo ngoja tuongeze zetu za hapo kati.
Nirushe Mbezi hapo.
Karibu.
Nilitaka kushangaa wewe utulie nyumbani wewe kabisa upumzike.
Haki ya Mungu una vituko wewe. Haya bwana, subiri mimi niende hapo mara moja.
Wapi tena unaenda?
Wewe. Naenda hapo kwa shoga yangu kanipigia simu ana dharura mara moja kwa naenda kumsikiliza.
Na nilijua tu. Sababu siku zote ukiulizwa unaenda wapi utasema una dharura. Mara unaenda kwenye kikoba, mara sijui unaenda kwenye michati dili, sijui ndo michati minini, mimi sielewi. Yaani lazima tu.
Haki ya Mungu wewe una vituko.
Yaani ungekuwa mwembamba ungesema hunenepi kwa sababu ya mizunguko yako. Lakini mizunguko mingi na ndo kwanza nyama zinajaa.
Hey, kwanza mtoto wa kike nitakondeje kwa mfano naanza anzaje? Lazima nawirike mtoto wa kike na mchatidili wangu waka mambo yanakuwa malish.
Haya bwana, mimi nashukuru nimekutana na wewe hapa, labda naweza mambo yangu akawa mazuri kwa ninakoenda.
Alo, uwachi. Emi. Mama.
Mambo hiyo vipi?
Unasemaje wewe kitu? Kama unanichukuliaje? Unachukuliaje nini wewe? Niache bwana. Wewe hebu
Hey!
Mwangalie kwanza.
Hebu nyamaza.
wewe kujitia. Wewe tena ndio unyamashi.
Hebu kaeni chini hapo bwana. Kaeni chini ya mwanao au? Kaa chini. Nini mnakuja mnapiga piga makelele kwenye nyumba za kupanga hizi? Mnataka kila mmoja ajue kama hapa kuna ugomvi au? Mkija mkipasuana je? Mkija mkiumizana je? Nini? Nini unapiga piga makelele kwenye nyumba hizi ndugu yangu, eh? Mbona mambo mengi? Hivi unajua kaja shoga kwa jigani hapa?
Tena ongea vizuri na mwanamke wako.
Yes. Nikiwa naongea nataka kila mmoja awe kimya. Mnajua mnaongea na nani kwanza? Mimi na nyinyi nani mwanamume? Nino. Huyu ni shoga yako. Nimempigia simu aje kunieleza upuzi wako ambao nilikutana wewe. Hivi unasema mimi nitamfanya nini huyu? Unasema mimi demu wangu huyu? Sinaongea na wewe. Mimi mbona nimekukuta kuwa na mtu mmoja sema nje?
Kwa hiyo ndio umeamua ulipe? Si ndio umeamua ulipe? Yaani unajitia wewe jali sana hapa mtaani, si ndio eh? Kwa kazi yako ya bodaboda tunataka utufanye kama namba. Leo class namba A kesho D, si ndivyo eh?
Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka kunipanda kichwani? Ina maana wewe ni bamsa sana eh? Unajua kupigana, si ndio manake? Unajua kupigana? Sasa sikiliza. Mimi natoka undani, nataka umpige. Wewe si unajua kupigana? Nataka umpige. Sasa ole wako. Nikute umempige wewe. Utanijua mimi ni nani.
Freshi gani wakati muda sio mrefu umenipigia simu umeniambia huko vizuri.
Sasa kwenye hali tu kukupa moyo hilo kweli nauma. Tumbo inanisumbua kweli.
Na pole sana.
Asante.
Kwa hiyo inatoka tena ndani?
Linatoka ndio.
Sasa jamani, si juzi tu nilikupa hela ukaenda hospitali. Ndio iweje iwe hivyo?
Juzi nilivyojisikia kidogo tumbo limepoa, si nikajishia kuteka maji. Sasa ndio hivyo tena, yaani tumbo inaniuma kweli. Yaani huwezi amini jana sijalala.
Sasa hapo mimi ndo naponiuzi. Kama umeenda hospitali, umepewa dawa, unatumia na ushaambiwa usifanye kazi ngumu.
Sasa unaanza kufanya tena mikazi migumu, unaanza kubeba mimaji, sijui unaanza usifanye hizo kazi.
Asa mume nani atanisaidia kila siku?
Ungeniambia. Na nilikwambia pale uniambie kama una shughuli nzito uniambie. Nilikwambia kwamba lolote litakalotokea utaniambia, mimi nitakuja kufanya, sijui kupika, sijui kufua, sijui hizo kazi ngumu zote mimi ningekuja kufanya. Unajua usipojijali utawakosea watu. Sio, umeelewa? Sitaki lijirudie tena.
Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Kwa hiyo mimi wacha nende nyumbani nikajiandae, nije tuende hospitali. Ila sitaki bana mambo yajirudie tena.
Sawa, nimekuelewa.
Mamu,
Jina langu
kwa shemeji yako umekuja kufuata nini?
kama alivyokuambia, kama hujamsikia mpigie simu.
Nisikilize nikwambie, mwanaume anauma, yani anauma, nipo kitu serious. Leo nakwambia akili yangu ipo wima. Yani sio yule unayemjua wewe. Mariamu, mwanaume anauma. Hivi ilo jina lako Chaote, hukuona mwanaume yoyote yule mpaka kwa Karimu?
Mazito. Leo jamani, mdangaji kapenda. Usiniambie. Kamake kwa ncheke. Na mapenzi ya dhati sio hata ametokea wapi jamani.
Sikiliza nikwambie, nipo serious. Acha uko kubonga bonga kwako kama vile unaomba hela kula. Sitaki. Na kuuliza nipo serious. Ile nafasi niliopewa kukubutua sio kama nashindwa.
So hey, dada wembamba wa lady.
Naweza nikakubutua na lolote unifanye. Nisikilize nikwambie Mariam, nipo serious na hiki kitu. Umekuja kufuata nini kwa shemeji yako na unajua mimi na Karimu tupoje?
Hivi wewe kwa unavyonijua mimi mamu, mtoto ambaye nimechangamka Tanzania vile nimetiwa ndimu na pilipili. Hivi ungenikuta katika position ulionikuta kama ndio wewe bwanako, ningekuwa nimekuja hapa kufanya mambo yangu. Unanijua vizuri, umenikuta katika position gani?
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa Karimu ndo kakupigia simu wewe mpaka umefika hapa.
Kama vile ulivyomsikia. Yeye ndo kanipigia simu. Sijui chochote, sijui kama mlifumaniana huko, sijui kama mna maugomvi gani. Yeye kanipigia simu na kuja, yeye anavyoongea hapo ndo namsikiliza. Alichoniitia ndo nakijua. Mimi sijui chochote.
Hapa sasa kidogo naweza nikaelewa kitu. Ila sasa ndugu yangu nataka unisikilize kwa ufasaha. Nisikilize kwa umakini. Mariam, nakwambia yule Karimu shemeji yako. Tafadhali kama ndo mlikuwa mnaanza kuaprochiana, kuwa mbali na bwana wangu, kuwa mbali na shemeji yako. Achana na wale nao kuambia leo nimeenda kula mchati dili huku, leo mchati dili huku, sio Karimu.
Hey, tena nashukuru, nakwambiaje? Nashukuru hasa umenielezea vizuri kama una mapenzi ya dhati na huyo bwana. Maana leo nilikuwa sichomoki hapa. Unanijua ndugu yako. Yaani nilikuwa sichomoki. Leo jino moja wewe shemeji kama kaniitia vimbwanga vyenu kaniitia nini, lakini ningembatua. Live ndugu wangu, si unanijua mimi mzee wa chap chap. Alafu si ndo zetu kushare au jui? Unavyokuja vile unanihadisia bwana na matashtiti na nini, kwani za shoga yangu sitamani. Mimi mwenyewe unanijua mzee wa mambo hayo. Lakini ndo hivyo umeniwahi.
Ila kweli bwana mimi naye tuna share. Ila sasa kwa Karimu achana naye. Alafu issue iliyotokea leo, fanya kama vile mimi na wewe, yani Karimu akituona ajue kwa leo kama akirudi akitukuta, na sitaki atukute. Afanye kama yani afanye kama hajawahi kutuona. Yani kila mtu hapa na 50 zake 90 zake. Tutakutana mimi naye nyumbani, nitakuja kwako, utakuja nyumbani.
Sawa, haina shida.
Kwanza niwape pole sana. Kiukweli ujauzito umeharibika, na kikawaida ujauzito unapoanza kuwa kuanzia miezi 4 kuendelea mbele, unapokuwa umeharibika ni lazima ufanye usafishaji, yaani tufanye tusafishe. Yaani ukiendelea kubaki hivyo hivyo na uchafu ndani ya tumbo, baadaye unaweza ukaja ukaleta madhara.
Kwa dokta, kama nikisafishwa nina uwezo wa kupata ujauzito mwingine?
Unaweza kupata ujauzito, na hiyo pia ni njia nzuri sana ili uweze kupata ujauzito tena, na ndio maana unasafishwa ili kizazi chako kibaki kuwa salama, ili usiweze kupata athari yoyote. Lakini Pindi unapokuja kusafishwa, hautakiwi kushika ujauzito ndani ya miezi 4. Yaani unatakiwa uvumilie ndani ya miezi 4 ndipo ambapo unaweza kuja kupata ujauzito. Lakini kwa sababu unajua nyinyi vijana bwana, na vijana siku zote damu inachemka. Unaweza ukaja ukajikuta tayari unaanza kuingia katika hali ya kutafuta watoto. Kwa hiyo mimi ningewashauri mtumie njia ya uzazi wa mpango, kwa sababu watu wengi wanatumia uzazi wa mpango salama. Mfano, kuna kina mama wanatumia vijiti, sawa, lakini pia unaweza kuchoma sindano, unaweza ukatumia vidonge, lakini pia kuna njia pia rahisi ya kutumia kinga, yani inamaanisha unaweza kutumia mipira ili asiweze kupata ujauzito kwa kipindi hicho chote hicho. Lakini hata pindi mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, hamtakiwi kufanya kwa kutumia nguvu sana, kwa sababu yupo katika hatari sasa hivi. Sawa sawa. Kwa hiyo kama mtafata hizo njia, mimi naamini unaweza ukaandaa kizazi chako salama baadaye, lakini pia inaweza ikawasaidia katika maisha yenu.
Dokta, kwanza tunashukuru. Tunaamini kwamba wewe ndio ujuzi wako na ndio talent yako. Kwa hiyo tumetoka huko ili tuje tupate ushauri na tuje tupate tiba. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo, ila swali langu tu kwamba gharama zinakuwaje na matibabu mengine yanaendeleaje?
Ni kweli hapa nitawaandikia karatasi dawa, na fikiria mkienda hapo dirishani mtapewa orodha ya kila kitu kuanzia malipo. Nafikiria na kama kuna maelekezo mengine basi utayapata hapo dirishani.
Tunashukuru sana dokta.
Karibuni sana, ila poleni sana. Mnatakiwa mzingatie sana hichi ambacho nilichowaambia, kwa sababu afya ni bora kuliko kitu chochote kile.
Sawa.
Nino. Nino. Samahani. Mambo vipi? Nino, ina maana mpaka mkono wangu unaukataa?
Sina nakupa sasa mkono.
Sawa, huko naelekea wapi?
Naelekea huku bondeni.
Oh. Imekuwa vyema sana kukutana hapa kwa sababu mwenyewe nilikuwa naelekea kwako. Nino, nakupenda sana Nino. Naomba unisamehe kwa yote ambayo yalitokea.
Karimu, nafahamu upendo wako juu yangu. Na mimi nakupenda sana. Na kuhusu swala la msamaha wala usijali. Mimi nimekusamehe. Ila tu kiukweli kitendo kilichotokea mimi wala sijakipenda.
Sawa. Najua hakupenda, hata mimi pia sikupenda Nino. Eh? Sijapenda sana nikuta unatembea na rafiki yangu. Mwenyewe nakupenda. Naomba unisamehe kwa yote.
Mimi nimekusamehe wala usijali.
Sawa, nashukuru kama kweli umenisamehe. Lakini kuna jambo ambalo linanitatiza sana kwenye kichwa changu.
Kitu gani kinachokutatiza kwanza?
Nafikiria kuhusu Faki. Hivi Faki mimi ni rafiki yangu sana. Nitaanzaje mpaka aje kunielewa?
Oh, unafikiria kuhusu Faki? Nikutoe hofu Karimu. Kuhusu Faki wewe wala usiwazi. Kwa sababu gani ujue? Mimi Faki sikuwa na mahusiano naye kama nilokuwa nayo mimi na wewe. Faki tulikuwa kibiashara tu. Mimi nikiwa na dhiki zangu za pesa ndio namtafuta yeye. Na yeye pesa yake haitoi mpaka nitumie mimi. Kwa hiyo hivyo hajawahi kunipenda, hana fikra, na mimi sijawahi kumpenda wala sina hayo mawazo. Na wala usihofu, yani toa hofu na mashaka. Alafu sio Faki tu. Hata shoga yangu pia usiwazi.
Basi sawa.
Nashukuru sana kama kweli umenisamehe kama hivi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi subiri mimi niwahi maana naenda huko.
Haya, haina shida. Subiri kwanza.
Wewe sasa ushaanza.
Si unasema unaelekea hivi?
Wow.
Nauli kwa sababu naona unatembea na mguu.
Aya, si ndo mambo. Asa na hiyo ya nini sasa?
Nini hata hii?
Sio hata hii ndio. Wewe mwenyewe unajua ushanizoesha mimi kutoka na bodaboda kurudi na bodaboda. Hii ndio hela nauli, hapa nafanya mazingira yangu.
Haya sawa, haina shida. Safari njema.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya baadaye.
Haya.
Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo. Eh, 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 eh. Mshike mshike kitaa kutwa mabala mama eh. Ndo vile tena tamaa pozwa na ujana jamaa.
Baby mambo. Fresh mzima. I miss you mume. Kweli? Sawa. Ila baby mimi mwenyewe sijisikii vizuri, yani bado tumbo inanisumbua. Alafu nimekupigia simu nikwambie kwamba nataka kuja kwako. Nimekumisi. Kuja kuniuguza mgonjwa. Sawa. Aya, poa. Niandalie chips. Na kuku. Aya. Poa. Aya, I love you. Sawa.
Karibu shoga yangu.
Haki ya Mungu.
Mwali wangu jamani, karibu.
Leo ile jiko nahisi lishaingiliwa.
Dada limeingiliwa haswa tena, nashukuru Mwenyezi Mungu umefika dada, ili jiko lako. Si unaelewa?
Haki ya Mungu. Sasa sikia nikwambie nikutoe hofu.
Mambo.
Kuku huyo.
Queen wanaitwa. Sina baya udugu wangu, si unajua tena kazi na dawa.
Usiniambie.
Unafanya kazi zile unakula vizuri. Dada leo mwendo wa kuku hapa.
Hata mimi naona maana kakomaa huyo jinsi alivyo.
Wa kienyeji.
Huyo kuku shoga yangu na nini?
Na ugali dada, jioni ndo tutapika ubwabwa. Sasa hivi mchana huu ubwabwa wapi na wapi shoga yangu, tule ugali wetu, si unajua wazee wa vyombo sisi.
Basi hata usijali mali wangu. Jikoni nitakaa mwenyewe na unanijua mimi na jiko, jiko na mimi. Kastaki mie.
Wewe si unanijua mimi nilivyokuwa sipendi mambo haya. Nimekaa tu bahati mbaya shoga yangu, nimemisi mambo ya kula mahotelini kila siku siwezi, ndio maana haya leo amenikuta. Lakini kama umekuja dada, jiko lako tena nashukuru, nakwambia hapa nataka ni chat.
Yote tisa mwali wangu, maana nimetoka huko na pilika zangu hapa nilipo hata sielewi. Naona kama vile kiroba kimejaa haja. Msalani kuna maji.
Nenda mpaka msarani. Kama ukikosa maji angalia pale jikoni kuna madumu matatu ya maji toa.
Haya mwali wangu, sio mimi niende msalani.
Wewe si upo?
Nipo tena, nipo kama nipo tena, sio nipo tupu mwali wangu.
Hapo ndo napokubali udugu wangu. Haya nenda basi.
Msalani si maji hapo. Haya ndugu wangu.
Haya poa. Mwenyewe mama la mama. Nenda uje hapa dada, chungu kinakusubiri cha ugali. Kama uliota.
Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo.
Naam.
Niambie tu baba.
Safi njema.
Fresh.
Naona ndo umefika. Mimi nilijua uji tena kaka.
Kwani?
Kwa sababu muda wote huo haufiki na kusubiria wewe, nimelala, nimeamka mpaka nikataka kwenda katika shughuli zangu.
Wewe tena ulikuwa unataka kwenda wapi?
Ah, si unajua tena mimi mzee wako zurura zurura. Vipi kakuleta Karimu?
Hapana, sio kale.
Ndio nataka kushangaa kuleta Karimu akulete mpaka huko njiani.
Kuna bodaboda nimekuja naye.
Ah.
Haki ya Mungu.
Jamani dadangu, sio kwa kunidekeza huko.
Aka mwenzangu.
Yaani unanidekeza utazania vile mwenye nyumba ndo mgeni, wewe tena dadangu ndo mwenyeji. Hapana bwana.
Haki ya Mungu. Mwenye dadako si unajua sina baya.
Kwa kweli ukifa uozi dadangu.
Ah, sina baya.
Una baya.
Haki ya Mungu.
Hatari.
Bwana we, nawaga kwanza.
Asante dada basi.
Aya, mwali. Karibu ugali. Kula, ila si unanijua dada yako mimi. Hapa kibofu changu nikwambie kimejaa tu.
Jamani dadangu, muda wote msara, muda wote. Nenda basi wahi kurudi bwana, tujikula.
Haya, we kulaga na mapaka yako.
Jamani mimi upaka ananichanganya maana sio kwa kuyo hawa.
Vipi? Nikupikie nini?
Unipikie tena?
Ndio, umekuja nyumbani kwangu. Mimi ndo mpishi, mimi ndo kila kitu.
Yaani mimi sijisikia takula.
Ushaanza mambo yako. Kwa hiyo umekula huko nyumbani?
Amna, sijakula toka asubuhi ila sijisikii tu kula, tumbo inaniuma.
Yaani hujala toka asubuhi alafu hujisikii kula, acha masiara yako bwana. Unakumbuka daktari amesemaje?
Sasa mtu mimi nakulaje ni tumbo linanikata, linauma.
Ule japo kidogo ujiandae. Pengine ukila ndio tumbo litaacha kuuma. Daktari amesema uzingatie vigezo na masharti. Unajua hata ujauzito wako umetoka kutokana na haujafuatilia masharti. Mambo usibebe vitu vizito, kabeba vitu vizito. Ukaporochoka, sawa. Basi sasa hivi tayari ushasafishwa, unatakiwa ule ili uwe timamu.
Sawa.
Yaani hapa ukitaka utakula, usipotaka utakula, sawa? Mimi ndo nishasema. Na sipiki, maana nikipika hapo unaweza hata ukanikimbia. Ngoja nikakuchukulie viazi hapo kidogo uje ule, sawa?
Ah, kama viazi nitajaribu.
Utajaribu nini? Najua unapenda viazi.
Mama. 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 Mama, umekula nini? Mama, mimi sijaua. Mimi sijaua mamu. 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 Mamu, mimi hapa nilikuwa najaribu tu kukuwekea sumu, lakini sijadhamiria kukuua mimi. Mamu. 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 Nilikuwa najaribu mamu usife. Mamu. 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 Mamu.
Pokea simu. Ah. Karimu.
Hello. Mbona unalia sasa vipi?
Karimu, njoo nyumbani. Karimu. Mimi nimemtilia sumu Mariam kwa bahati mbaya, mimi sijajua.
Eh? Hebu acha masiala kwanza. Kwa umeua au?
Mimi sijui kama kaba. Njoo nyumbani kwake mara moja haraka Karimu. Fanya haraka.
Sawa, nisubiri, usilie sasa, nisubiri. Sasa hivi nakuja, sasa hivi nisubiri. Sawa. Basi acha kulia, mimi nakuja sasa hivi, acha kulia, sawa?
Mamu, mamu, mama, mamu, mamu, mamu.
Oh, ukuwadio fumanizio na vifo ndani ya bodaboda eh. Nasema boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo. Baki naye anatoka na yule, kona yanatoka na yule, ni kuvurugana, boda huyo, ni kuchanganyana eh, eh. Nino Karim ndani ya boda boda. Ayo ma eh, ma eh, eh. Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo. Eh, eh.
Baby. Mara hiyo umelala? Wewe kweli ulikuwa unaumwa. Hebu amka ule. Baby. Baby. Sala. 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 Sala.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu.
Sala. Sala.
Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki. Kama kupenda
Halo. Mwenye simu kapata ajali sasa hivi hapa. Mwezi mkapata ajali.
tankolea nkolea, sisipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh, oh. Para fujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, Na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki.
Ayo, ma, eh, ma, eh, eh. Boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, boda boda huyo, eh, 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 eh. Mshike mshike kitaa kutwa mabala mama eh. Ndo vile tena tamaa